Alinionyesha mtu wa Mungu Nabii Jodevi, akaniletea picha yake kwenye mlima, alafu ule mlima badala anapanda kwenye ule mlima anashuka kwenye ule mlima, alafu wakati anateremka, na ni mtu ambaye yuko vizuri msafi, lakini wakati anakuja anashuka, kuna mtu ambaye alikuwa amemtarget, na yule mtu ni mbaya, mweusi, mwenye sura za kiganga za kijadi, akawa anamvizia ili aweze kumfanyia kitu kibaya, na nikawa mimi sikupenda, lakini Mungu ananiambia atafanyiwa kwa sababu ameacha kile ambacho nimemtuma afanye. Sasa hivi anayatumia vyombo vya nyumba yangu kwa anasa, anatumia madhabahu yangu kwa anasa, anatumia vyombo vya nyumba yangu kwa anasa. Kwa hiyo hichi ambacho unakiona kinataka kumpata kitampata, lakini mimi nikawa nilikuwa sitaki apatwe na kile kibaya, lakini nikaona anapatwa. Akaniambia huyo anatumia vyombo vya nyumba yangu kwa anasa kama mfalme Ashuru wa zamani, kama mfalme Ashuru wa zamani aliyetumia vyombo vya nyumba yangu vitakatifu kwa anasa, kwa masherehe ya anasa, kwa pati za anasa. Ndivyo anavyofanya mtumishi wangu Jodevi. Sasa nashangaa Mungu bado anamuita mtumishi wake Jodevi. Kumbe bado unaweza ukawa mtumishi wa Mungu lakini ukaacha njia. Kwa hiyo ameacha njia na Mungu anamtambua, lakini ameacha njia. Sasa kuna jambo sio zuri sana ambalo linakuja kutokea kwenye maisha yake binafsi. Sio huduma, sio ngurumo ya upako. Yaani yeye kama binafsi Mungu anakuwa anadili naye na ameruhusu. Kuna mambo Mungu ameruhusu ambayo sio mazuri kwake, kwa sababu amefananishwa na yule mfalme wa Ashuru aliyetumia vyombo vya Mungu kwa shughuli zake binafsi, lakini pia kwa shughuli za kianasa, za bata. Wanasema siku hizi bata, kuringa nayo.